African Music Magazine Awards, yani AFRIMMA, sherehe za ugawaji wa tuzo ambazo zinafanyika kila mwaka nchini Marekani, sherehe ambazo zinajumuisha music wa aina tofauti tofauti nchini Afrika, barani Afrika, yani hapa naongelea Afrobeat, Bongo Flava, Zuku, Kwaito na aina nyingine mbalimbali za music. Hizi ni tuzo ambazo husherekewa kila mwaka nchini Marekani ambazo zinahusisha ugawaji wa tuzo kwa wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huo. Pia ni sherehe ambazo zinawajumuisha madesigner wa Afrika.
Tanzania ni miongoni mwa nchi chache ambazo zilitoa nominees hapo mwezi wa 9 kufuatia tuzo za AFRIMMA ambazo hutolewa kila mwaka ambazo zinaendeshwa nchini Marekani. Sasa miongoni mwa wasanii ambao waliwakilisha Tanzania kwa upande wa category mbalimbali ni pamoja na Diamond Platnumz, Ali Kiba, Zuchu, Harmonize, Nandy, Maua Sama, madirector mbalimbali akiwemo director Kenny na maproducers mbalimbali. Sasa jana usiku AFRIMMA wametoa orodha ama wametoa washindi wa category ama washindi wa tuzo hizo katika kategori mbalimbali, ambapo Tanzania imetoa washindi watatu. Hapa namuongelea Zuchu ambaye ameshinda tuzo ya chipukizi, mwanamuziki chipukizi ama newcomer, ni Afrika nzima hii, ina maana anayewakilisha Afrika, yani ni mshindi wa Afrika tuzo ya newcomer. Pia Nandy ameshinda, ni huyu ni msanii bora wa kike East Africa, na Diamond hapa ni msanii bora wa kiume East Africa. Ikumbuke kwamba Diamond aliingia kwenye kategori mbalimbali ikiwemo msanii bora wa East Africa, nyimbo bora ya mwaka na nyimbo yake ya Jeje, video bora ya mwaka ambao ni Jeje pia, na nyingine nyingi. Sasa pia kina Alikiba waliingia katika kategori mbalimbali ambao hawakubahatika ama kura zao hazikutosha kuwawezesha kuwa washindi wa tuzo hizo ambazo zinawaniwa huko nchini Marekani. Pia washindi wengine kwa Afrika katika kategori ambazo ni muhimu ama kategori kubwa, hapa namuongelea msanii bora wa Afrika, hapa amechukua Master KG, yani maarufu kwa nyimbo yake ya Jerusalema. Pia imechukua nyimbo bora ya mwaka Jerusalema hiyo hiyo. Alafu pia kuna wasanii kama Fally Ipupa, huyo wa Demokrasia ya Kongo, amechukua msanii bora wa Afrika ya Kati. Pia kwa upande wa West Africa, hapo naongelea Nigeria, Ghana na nchi nyingine za huko, amechukua msanii Rema kutoka Nigeria.
Ambapo pia tukibakia West Africa huko huko, msanii wa kike bora amechukua mwanadada Simi Miss Dudu.
Pia katika kategori ya msanii wa mabara ama msanii worldwide, hapa amechukua The Giant mwenyewe. Asa kongole ama congratulations nyingi zimeenda kwa mwanadada Zuchu ambaye ni msanii ambaye ana miezi takriban 6 katika industry na ameonyesha akifanya vitu vikubwa sana na kutambulika. Ina maana amekuwa recognized Africa nzima, ina maana Afrika inamtambua. Ni mchango mkubwa kwa tasnia ya mziki wa East Africa na Tanzania pia kwa ujumla, ambapo watu ina maana wameonyesha ku appreciate mziki wa Tanzania, kitu ambacho wengi walikuwa wakipigania ama wengi walikuwa wakikiomba. Sasa kupitia akaunti ya Instagram mwanadada Zuchu ameonyesha jinsi gani amekuwa excited kulingana na hiyo tuzo, ambapo amemwambia oh my god what a year, yani Mungu wangu mwaka huu, thank you so much AFRIMMA for this award. Asante AFRIMMA kwa award hii. Hii ni tuzo yetu mimi na mashabiki zangu na wasichana wote wanaitazama kama mfano. Hii ni tuzo yetu. My family, I love you so much. Mama yangu wewe ndo icon na role model. I'm bowing down to you queen. Hapa akionyesha jinsi gani anamshukuru mama yake ambaye ndo icon ama role model wake. Pia amesema to my management, thank you so much, thank you so much for. Hapa ameonyesha jinsi gani anashukuru ama anashukuru management yake EWCB. Pia kwa kipekee pia ameweza kumshukuru Diamond ambaye ndo mlezi ama kaka yake. Maneno yake anakuambia to my management, thank you so much for investing in me. Kuwekeza kwangu ikawe mfano wa kuendelea kusapoti wasichana, muamini kwamba wanaweza sana. WCB for life, akaweka hashtag. I mean it, I speak it from the in WCB for life. Diamond Platnumz, the hero of all time award goes to you God. Nobody fight for me like you. And I am now and then I'm Zuchu. Tanzania stand up, tumeshinda. Akimaanisha kwamba jinsi gani anamshukuru Diamond ambaye amekuwa akisimama naye kwa kipindi chote ama ambaye ameonyesha mchango wake mkubwa sana, na akielezea kwamba anatakiwa aendelee kusapoti vijana especially wasichana ambao yeye ameonyesha ni matunda mazuri kwamba wasichana wakisapotiwa ama wakiwezeshwa wanaweza kwa yani wanaweza kwa ukubwa zaidi. Hii kweli imeonyesha ama imedhihirisha kwamba wasichana kama Zuchu wanaweza. Pia tukimwangalia mwanadada Tukimwangalia mwanadada Nandy pia ameonyesha kushukuru mashabiki zake kwa kupigia kura, pia ameshukuru AFRIMMA kwa tuzo, na wengine wengi wameweza kushukuru ama wameonyesha appreciation zao kwa AFRIMMA ambao ndio watoa tuzo hizi ambazo zinafanyika ama zinaendeshwa kila mwaka mpaka muda na wakati mwingine. Tutaonana hapa hapa kupitia Bill.